Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Uchina yaahidi kusitisha ufadhili wa viwanda vya kuzalisha makaa ya mawe duniani. Tunadadisi hilo. Baadaye, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ahutubia mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Kisha tunakueleza uthibitishaji katika mitandao ya kijamii una manufaa gani kwa biashara yako. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa China Xi Jinping ametoa ahadi katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa taifa lake litaondoa kabisa uzalishaji wa hewa chafu ya kaboni na kusitisha ufadhili wa viwanda vya kuzalisha makaa ya mawe. Hatua hiyo inatarajiwa kuondoa uwekezaji wa takriban dola bilioni 50 kote, kwa mujibu wa ripoti ya kufuatilia masuala ya nishati duniani. Samani miradi 44 iliyotarajiwa kufadhiliwa na serikali ya China itaathirika. 9 kati ya miradi hii iko barani Afrika, haswa mataifa ya Malawi, Kenya, Afrika Kusini, Msumbiji, Ivory Coast, Botswana na Zimbabwe. Kati ya mataifa haya, Afrika Kusini ndio itakayoathirika zaidi, kwani asilimia 85 ya umeme nchini humo inazalishwa na makaa ya mawe. Afrika Kusini ni taifa la 12 duniani lililo na utumizi mkubwa wa gesi chafu, ikiwa ni asilimia 95 ya kaboni. Wajumbe kutoka Uingereza, Marekani, Ufaransa na Ujerumani walikuwa nchini humo katika juhudi za kuafikia makubaliano na shirika kuu la umeme la Eskom kuanzisha uchumi unaoangazia ubora wa mazingira na kufunga makampuni 15 ya uzalishaji wa umeme unaotumia makaa ya mawe. Makubaliano hayo yanafanyika wakati ambapo kikao cha mabadiliko ya tabia nchi, yani COP26, kinatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Sasa awali nimezungumza na Omar Almawi ambaye ni mratibu katika kampuni ya Decolonize jijini Nairobi, na kwanza nilitaka kufahamu tangazo hili litaathiri vipi miradi ya Uchina barani Afrika.
Sema kweli, tangazo alilotoa rais wa China itaathiri pakubwa miradi ya coal katika sehemu hii ya nchi hii ya Afrika, pamoja na miradi mingine ambayo inachangia pakubwa kutengeneza hewa ya kaboni. Kwa hiyo hii itamaanisha kwamba nchi zilizoko Afrika sasa lina uamuzi wa kufanya. Aidha waangalie njia zingine mbadala za kutengeneza kawi ambayo itahitajika bara hili, ama igharamikie miradi hii kupitia mifuko yao wenyewe kama nchi za Afrika. Na hii solution ya pili ni ngumu sana nchi za Afrika kwa sababu kama tujuavyo, tayari hela zilizoko katika bara hili ni kidogo na tunategemea sana usaidizi kutoka nchi za nje. Kwa hivyo ni lazima sisi kama bara tuweze kuangalia ni njia gani ambayo tutatengeneza kawi na energy yoyote inayohitajika katika bara hili kupitia njia nzuri ambazo ni za kawi kama vile upepo, jua pamoja na hydro ama maji.
Naam, kwa ufafanuzi wa ndani zaidi, umezungumzia kuhusu mataifa ya Afrika kwamba yaweze kuwa na njia mbadala za kuweza kuzingatia ili kuendeleza uchumi wake. Pengine ni njia gani hizi ambazo mataifa ya Afrika yanafaa kukumbatia ili kuweza kujiendeleza kiuchumi?
Isifanye Afrika iangalie kama ni taabu ama ni tatizo, bali ni opportunity ama ni fursa ya kuweza ku invest katika kawi ambayo ni mzuri. Na kawi kama hizi utaangalia miradi mingi iliyoko Afrika hivi sasa, nchi zetu zinaangalia kutengeneza miradi kupitia aidha makaa ya mawe ama coal, ama kutengeneza kutoa miradi kama vile ya fossil fuels ama vile oil na mengine. Kwa hivyo hii itakuwa ni fursa kubwa iliyoje kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutatengeneza umeme unaohitajika ama kawi inayohitajika kwa njia ambayo ni mzuri.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameuomba Umoja wa Mataifa kuondoa hati miliki kwenye uzalishaji wa chanjo ya COVID-19 ili mataifa mengi yaweze kuizalisha na kuitoa kwa wananchi wake. Aliyesema hayo alipokuwa akihutubia mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa, huku akiutaka umoja huo kuongeza ushirikiano wa kuyakabili majanga ya kimataifa.
Makamu wa Rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga ameonya wafanyabiashara wa soko haramu la sarafu akisema ni tishio kwa uchumi wa nchi hiyo. Dola ya Zimbabwe imepungua kwa asilimia 6.3 na kuuzwa kwa dola 86.9 ya Marekani. Na nchi ya Ivory Coast imesema haitabadilisha bei ya zao la kakao ambayo iliwekwa ili kukuza maisha ya wakulima. Mapema mwaka huu Ivory Coast pamoja na nchi ya Ghana ziliongezea nyongeza ya dola 400 kwa tani ya kakao inayouzwa katika soko la kimataifa kutoka nchi zote mbili. Nchi hizo mbili huzalisha karibu asilimia 70 ya kakao ulimwenguni. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde, uthibitishaji katika mitandao ya kijamii. Naam, tuangazie masuala ya mitandao kwa sababu tunaitumia kwa kila siku na ni rahisi kusahau jinsi wakati mwingine mtandao unaweza kuwa na mambo mengi sana. Unaweza kuwa mtu yeyote unayetaka kwenye mtandao wa kijamii, lakini wakati mwingine kujitambulisha rasmi kunaweza kukusaidia kupata uaminifu, hasa unapokuwa na biashara kubwa mtandaoni, ama pengine ni mwanasiasa ama mwanahabari, mtu ambaye watu wanaweza kukuamini kwa kila jambo unalosema. Hii ndio sababu uthibitishaji ni muhimu sana. Mwanzoni kupata alama hii ilikuwa sio rahisi na ilifanywa kwa watu wachache mno. Kwa sasa mtandao wa Twitter umetangaza kuwa utatoa nafasi ya watu kujiandikisha ili kupata alama hii ya kuthibitishwa kote duniani. Nikinukuu, wamesema kwamba kama mtu yuko tayari kuomba alama ya kuthibitishwa, anafungua akaunti yake na kufuata maagizo yaliyopo, na ni rahisi sana na haraka. Ni vizuri kujua kwa nini alama hii inakuwa ni muhimu sana. Sasa utafiti wa mwaka 2020 uliofanywa na kampuni ya Statistica unasema kwamba ama uligundua uthibitishwaji wa akaunti 200,000 katika mtandao wa Instagram, hasa zile zenye wafuasi wa zaidi ya milioni 1. Sasa alama hii husaidia kujenga uaminifu na kukutenga na akaunti za utapeli. Awali nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya mitandao Mariam Ndabagenga kutoka Dar es Salaam, na nilianza kwa kumuuliza faida inayopatikana baada ya kuthibitishwa kwa mitandao tofauti. Tumsikilize.
Katika mitandao ya kijamii pale mtu anapopata bahati ya kuthibitishwa, ile inamsaidia sana kuonekana kwamba yeye ni chanzo kinachoaminika cha taarifa. Kwa hiyo unakuta jambo lolote linapotokea linahusiana na ile sekta alipo yeye, watu wengi wataenda kwake kuangalia zile taarifa alizoweka yeye kuhusiana na hilo jambo na kulichukua kwamba hilo ndo jambo linaloaminika na wataenda nalo. Na tumeona mifano mingi hata vyombo vya habari mbalimbali vinatumia wale watu au zile brand ambazo zimethibitishwa kwenye mitandao ya kijamii kama vyanzo vya taarifa kuhusiana na jambo fulani.
Umezungumzia kuhusu uaminifu kwamba mara moja ukithibitishwa watu wanakuwa na urahisi wa kukuamini. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kufungua akaunti zingine za watu na kuweza kufanya utapeli, hasa wale watu mashuhuri. Hii inaleta athari gani za kifedha ama kiuchumi?
Hilo ni jambo ambalo linasumbua watu wengi sana. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wanafungua mitandao hii alafu wanaenda kuchangisha watu hela, wanatangaza kama vile wanachangisha watu kuhusiana na jambo fulani, labda kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya labda watoto yatima, project ambazo si za kweli, hazipo. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanaingia gharama za kuchangia wakiwa kwa moyo safi kabisa wanajitolea, kumbe ni wale watu ni matapeli, wanaingizwa mjini. Na hii inaweza kumsababisha mtu hata akaingia katika kesi mbalimbali ambazo zinahusiana na uhujumu wa uchumi au inahusiana na madawa ya kulevya au inahusiana na ugaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni tatizo sana tunalo kwa sasa.
Naam, tukiachana na uthibitisho wa mtu binafsi, tuangalie kuthibitishwa kwa makampuni. Makampuni haya yanafaidika vipi hasa baada ya kupata alama hii ya kuona kwamba hii ni kampuni ambayo unaweza kuiamini kabisa katika biashara zake?
Okay. Kama kampuni ikipata uthibitisho inasaidia sana kwamba kwanza inaweza yenyewe kuwa ndo wakaonekana kwamba wao ndo wako mbele inapokuja kwenye masuala ya maudhui yanahusiana na sekta husika. Kwa hiyo kama ni benki mfano, benki ile akaunti yao kwenye social media ikawa verified, ikathibitishwa, watu watachukulia ile information, ile taarifa wanayotoa ile akaunti ya ile benki kama ndio jambo la kuamini zaidi. Kwa hiyo wao wanakuta wanakuwa mbele inapokuja kwenye sekta yao. Lakini vile vile inaweza kusababia watu pia katika zile huduma zinazotolewa na ile kampuni, watu wakaziona ndio huduma zinazoaminika zaidi kulingana na zile nyingine, ukilinganisha na zile nyingine ambazo hazijathibitishwa.
Na serikali ya Afrika Kusini imesema uamuzi wa kuibakisha nchi hiyo kwenye mataifa yaliyo kwenye orodha ya alama nyekundu imepangwa kwa misingi ya sayansi. Uamuzi huo umechukuliwa kutokana na wasiwasi wa virusi vya aina ya beta, lakini wanasayansi wanasema imeathiri chini ya 1% tu ya maambukizi, huku zaidi ya chanjo milioni 15 zikiwa tayari zimetolewa nchini Afrika Kusini. Na huku msimu wa watalii ukiwa unakaribia, mamlaka zinataka kufunguliwa upya. Mataifa hayo yana haha kutaka kufunguliwa upya. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Safari ya mbugani katika vichaka vya Afrika ni miongoni mwa shughuli zinazowafanya wageni wa kimataifa wanapotembelea Afrika Kusini. Hata hivyo, kwa wasafiri wa Uingereza kutembelea Afrika Kusini ni mtihani, huku nchi hii ikibaki kwenye orodha ya nchi ya alama nyekundu. Msafiri kutoka Uingereza anahitaji kukaa karantini kwenye hoteli kwa siku 10 na kwa gharama zao wenyewe, hivyo kuifanya Afrika Kusini kuwa pahala penye gharama kubwa.
It's very disappointing, and however, we are
Inatia tafrani sana. Hata hivyo, tuna matumaini kuwa serikali yetu itazungumza na Uingereza kwa sababu ndipo soko letu lilipo na hatutaki wateja wetu waingie gharama za bure.
clients to incur unnecessary expenses.
Wizara ya Utalii imesema inajaribu kuishawishi Uingereza kuangalia upya uamuzi wake.
We believe that it's a misdiagnosis of the situation.
Tunaamini wamekosea. Haya ndiyo maamuzi kutoka kwetu na tunaweza kuishawishi Uingereza kwamba sisi sio tishio. Hatudhani kuwa tathmini ya kisayansi walionayo wao ni sawa na tulionayo sisi.
That they have is the same as we have.
Kutokana na ongezeko la kukosolewa, ubalozi wa Uingereza unasema Afrika Kusini bado ipo kwenye mataifa ya alama nyekundu kwa sababu wana wasiwasi bado na kuwepo aina ya beta ambayo ina uwezo wa kupambana na chanjo. Mamlaka Afrika Kusini hata hivyo zinasema sababu za Uingereza hazina msingi wowote.
It doesn't appear to be evidence-based. It's unclear what the logic
Sababu zao hazionyeshi kuwa na ushahidi. Haiko wazi sababu yao ni nini hasa. Afrika Kusini iko imara sana katika mipango yake kwa wimbi la sasa kuliko nchi nyingine nyingi zilizo kwenye mataifa ya alama ya kijani.
Kabla ya maambukizi haya, zaidi ya nusu milioni ya watalii wa Uingereza walitembelea Afrika Kusini. Sekta ya utalii inatamani kushuhudia idadi kama hiyo ikitembelea nchi hii. Suluma Kasim, BBC.
Na mwisho mwa Mitikasi Leo kutoka BBC. Hadi wakati, naitwa Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.